Si mimi nawaambia kila siku wachana na mapenzi online. Hamunisikii. Alafu mimi mkinitusi, mimi sifuatilii comment za matusi. Sasa leo hii nimeambiwa there is someone mwenye aliniambia kula unone kwa comment section. Sitamkumbuka ni wakati mgani, nimeletewa kwa inbox. Ati amefika Kenya. Amefika Kenya. Yaani amefika Kenya amekutana na maajabu. Huyo mnono na matako yake. Mama, imefika hapa nitakutaliziza utastuka. Isa kuja. Sasa ulinitusi mimi sikujua. Followers wangu wameniambia usainitusi. Wameniletea mpaka comment. Tarudi huko. Nitakuendea hata kama umeweka hii account private. Sweetheart. Sasa iko hivi. Msichana alipatana na mpenzi online. Wakapendana, wakasikamana. Huyu mpenzi wa online anapepa bibi yake, wanaenda kwa kina huyu mama mjinga, wanaenda kuangalia watoto. Anamwambia huyu ni sistangu, mimi bibi yangu alikufanga akaniachia watoto, huyu ni sistangu, kumbe ndio bibi yake. Kasichana kamebanga, kamefungua duka Eastleigh ya kuuza manguo. Kasichana kaliposti duka siku ya kwanza. Huyo baba akaingia inbox akamwambia, unajua huku Eastleigh watu wengi ni wezi, ukiposti posti hivi wezi watakuja watupore. Toa hiyo video. Akatoa mjinga. Haya, wakati anatuuzia sisi, nasikia ukisema unataka kwenda kwa duka, huyu bwanaka anaingia inbox anamwambia hapana, unajua sasa wakikuja kwa duka hivi huwezi jua mzuri na mbaya, tutaibiwa. Wewe wacha mtu aorder vitu zenye anaorder, mimi namwambia mahali nampelekea. Si lazima mtu afike kwa duka. Kumbe kijana hapa ako sawa, duka hiko, lakini hataki hii kasia ijue mahali duka iko juu itakuja kuleta shida. Na pesa ulikuwa unatuma na Western Union, unalia saa hii unataka ujinyonge. Inbox mimi nikupee pesa ya kamba. Inbox mimi nikupee pesa ya kamba, umbwa hii, kazi ya hii, takataka hii usiyejijua. Nitawaambia mara ngapi? Wacha kutengeneza kwa mtu ametengeneza, tengeneza yako. Tengeneza yako. Sasa watoto wako wako kwa mama yako. Hauna kitu. Ati yote ulikuwa unaposti biashara. Oi. Ati hata fare ya kutoka. Unajua hata fare ya kutoka Nairobi nikienda aliniambia nifulize na ukafuliza. Ati fika kwenyu usalimie watoto. Alafu nitakukuchia kesho yake. Kutoka hapo amenisimia simu. Azime na atupe hizo laini zote na akuache hapo ndio fikiria. Ukonde unitosane ndio ujue unono si kitu. Kumbe umenona ujinga. Ndio nakwambianga we Mwenyezi Mungu. Hata utu tumatako umeanza kunipea chukua utu. Mungu, utu tumatako umeanza kunipea chukua. Pelekea wajinga mimi chukua akili yao niletee. Utu tumatako Mungu. Kujia. Hehe. Mama nitakudhalilisha. Niko peti mama. Ngoja nitoke.